Tumetoka kule kwenye kata ya Ihanja, barabara inajengwa ya milioni 600 na daraja kubwa linajengwa pale. Na leo hapa tunafungua mradi wa maji wa zaidi ya milioni 400. Kwa kata hii moja leo tumeangalia miradi mikubwa miwili ambayo ni zaidi ya bilioni 1. Na kabla ya hapo tumetoka kwenye kituo cha afya. Kabla hapo tumetoka kwenye mradi wa maji. Tumekwenda kwenye shule ya msingi ya Boost. Kwa unaweza ukaona kwa kweli ndugu zangu, kazi inayofanyika ya maendeleo ni kubwa sana kwenye wilaya yetu ya Ikungi na kwenye mkoa wetu wa Singida. Wana Ihanja nyie ni mashahidi, mnaweza mkaona umeme unaenda kwenye vijiji vyote, na nia ni kumaliza vijiji vyote vya mkoa wa Singida. Kwa kazi hii inayofanyika ndugu zangu ni kubwa sana. Hamna namna bora ya kufanya ni kumwombea heri rais wetu, kuombea heri mbunge wetu na madiwani kwa kazi kubwa waliofanya mpaka leo tunafungua miradi hii. Mimi niwaombe jambo moja, tuitunze miradi hii. Wale ambao watakuwa kulipia maji tulipie maji, lakini tusiharibu miundombinu. Tukiichezea tutarudi kule tulikotoka. Kwa hiyo niwaombe wanaihanja wote, huu mradi ni wa kwenu, muutunze kama mradi wenu. Na mimi nasema ndugu zangu, nimesema kule wakati naanza, rais huyu anafanya kazi kubwa sana kwenye maendeleo ya watu. Na nadhani nilikuwa natania pale nasema ni kwa sababu unajua kina mama wanajali zaidi kuliko sisi wanaume. Kwa anaonesha kama mama anachukia. Ndio maana alisema lazima alete maji, afya, elimu. Amefanya mambo makubwa sana kwenye maendeleo ya watu. Miradi mikubwa inaendelea, lakini na miradi midogo midogo inaendelea. Nyie ni mashahidi, mnaweza mkaona mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tulinde miradi hii, tufanye kazi kwa bidii. Tunapotaka kujitolea, twendeni tukajitolee, sababu tunataka tupeleke maendeleo yetu kwa kasi. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru kwa tunaendelea kufanya kazi kwa kukagua miradi, lakini niwashukuru sana kwa kujitokeza, lakini niwapongeze kwa kupata maji, niwapongeze kwa kupata barabara nzuri na daraja, najua na umeme upo unakuja. Kwa hiyo yote niwapongeze sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.